Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mahakama Kuu Division ya Kazi imetupilia mbali maombi ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe la kutaka kulipwa gharama za kesi aliyofungua kuwapinga wanahabari aliyokuwa amekamata nyumba yake isiyo halali ili wapige mnada. Uamuzi huo umetolewa leo Machi 13, 2024 na naibu msajili wa mahakama hiyo Mary Mrio aliyesikiliza shauri hilo baada ya kukubaliana na hoja ya wanahabari hao Malegesi Paul na wenzake 9 kuwa Mbowe hana haki ya kulipwa gharama kwa shauri hilo la aina hiyo. Akitoa uamuzi huo, Mrio ameamua kuachiliwa kwa nyumba hiyo, lakini amemkatalia Mbowe maombi yake ya kulipwa gharama kwa kile alichokuwa akidai kuwa wanahabari hao walikamata nyumba yake hiyo isiyo halali. Mrio amesema kwa mujibu wa kanuni ya 51 kifungu cha kwanza ya kanuni ya mahakama ya kazi, tangazo la serikali CGN namba 106 ya mwaka 2007, Mbowe hastahili kulipwa gharama katika shauri hilo. Amesema kanuni hiyo inaeleza kwamba hakuna gharama inayotolewa kwa upande wowote kwenye shauri la aina hiyo, mgogoro wa kikazi, isipokuwa tu kama kuna shauri lililofunguliwa linakuwa halina maana bali la usumbufu tu. Nikinukuu kile ambacho amekisema, sema kwa kusema hayo, mahakama hii imeona hakuna haja ya kutoa gharama za kesi, hivyo kila upande utabeba gharama zake. Baada ya uamuzi huo, wakili wa Mbowe John Maria alifanya mawasiliano kwa njia ya simu na Mbowe, kisha akawaeleza wanahabari hao kuwa mteja wake huyo yuko safarini, lakini ameomba wakutane Jumatano kwa majadiliano kuhusu madai ya mishahara yao ili kumalizana nje ya mahakama. Mbowe alifungua shauri hilo baada ya wanahabari hao kukamata nyumba yake ili ipigwe mnada kutokana na deni la malimbikizo ya mishahara yao wanayomdai mkurugenzi wa gazeti la Tanzania Daima walilokuwa akifanyia kazi la Dudley Mbowe ambaye ni mtoto wa Mbowe. Mwanahabari hao walikamata nyumba hiyo ya ghorofa moja iliyo katika kiwanja namba 9 mtaa wa Fedha Mikocheni B Februari 28, 2024 kupitia kwa dalali wa mahakama kampuni ya udalali ya MM Kaushna and Debt Collector kwa amri ya mahakama hiyo. Mahakama hiyo iliamuru kukamatwa kwa kupigwa mnada nyumba hiyo Machi 14, 2024 kufuatia maombi ya wanahabari hao katika shauri lao la maombi ya utekelezaji wa tuzo iliyotolewa kwao kama tume ya usuluhishi na uamuzi. Paul na wenzake walifungua shauri lao la utekelezaji wa tuzo ya CMA mahakamani hapo dhidi ya Dudley baada ya kushindwa kutekeleza tuzo hiyo ya CMA kuwalipa deni la malimbikizo ya mishahara yao kiasi cha shilingi milioni 62.7. Baada ya mdaiwa huyo kushindwa kufikia mahakamani mara tatu katika shauri lao la maombi ya utekelezaji, ndipo wanahabari hao walipoiomba mahakama hiyo kuamuru akakamata nyumba ili ipigwe mnada walipe deni. Hata hivyo, Mbowe naye alifungua shauri la maombi mahakama hapo dhidi ya wanahabari hao, mkurugenzi huyo wa gazeti la Tanzania Daima Mwanae Dudley na dalali huyo wa mahakama kupinga kukamatwa na kupigwa mnada wa nyumba hiyo. Katika shauri hilo alikuwa akipinga nyumba hiyo kukamatwa akidai kuwa wanahabari hao walikamata isiyo kihalali. Katika hati yake ya kiapo na wakati wa usikilizwaji wa shauri hilo kupitia kwa wakili wake John Maria, alidai kuwa si mali ya mdaiwa wao bali yeye ndiyo mmiliki wa hilo eneo. Pia alidai kuwa yeye si sehemu ya shauri hilo la maombi ya utekelezaji lililofunguliwa na wanahabari hao na wala hawana madai yoyote dhidi yake. Hivyo alikuwa alikiomba mahakama hiyo ifanye uchunguzi wa usahihi kwa kukamata kwa nyumba hiyo kisha itoe ukamataji Huo si halali na ni batili na itoe amri ya kuachiliwa. Sambamba na amri hiyo ya kuachiliwa nyumba hiyo, pia Mbowe aliomba mahakama iamuru wajibu ambao hao ni wanahabari walipe gharama halisi alizotumia mpaka tarehe ya kuachiwa kwa nyumba hiyo na nafuu nyingine kadri mahakama itakavyoona inafaa. Mimi ni Ezekia Mtewele kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.